Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Umuhimu wa salamu kwa mwenzi wako. Kwanza fahamu kwamba wanandoa wanapokaa muda mrefu, baadhi ya vitu huanza kuchakaa kimapenzi. Hata hivyo, upendo na wema husaidia kurudisha moto wa mapenzi na wanandoa kujiona wapya kila umri unapozidi kuongezeka. Matendo yanayoonyesha wema kwa wanandoa ni gundi inayoshikisha wawili kujiona wapo karibu, na mmoja ya tendo la wema ni kumsalimia mwenzako wakati mnaamka, hata kama mmelala kitanda kimoja na hata kama mlikumbatiana usiku mzima au ulimuweka mwenzi wako kifuani pako usiku mzima. Anayesalimiwa hujiona anapendwa na thamani na pia appreciated. Tupo kwenye new millennium kiasi ambacho watu tupo bize, hata kuamka tunahitaji kuweka alarm ituamshe. Hata hivyo, badala ya kukimbia chumba cha kuoga, ni muhimu kumpa kwanza salamu mwenzi wako, ndipo uendelee na kazi zingine au na ratiba yako. Wanandoa ambao husalimiana asubuhi wanajiona ndoa yao ni nzuri sana na wana mahusiano yanayoridhisha. Je, nini kinafanya maneno ya salamu ya asubuhi kuwa muujiza katika ndoa ya mahusiano? Unapomsalimia mwenzi wako, maana yake unamwambia na kumpa ujumbe kwamba ni asubuhi njema, tumeamka pamoja katika upendo na furaha, kwamba unajisikia vizuri kuanza siku mpya na mtu wako, na pia unaweka msingi mzuri wa mawasiliano kwa hiyo siku mpya. Niwatakie siku njema. Basi usisahau kusubscribe page yangu ili upate somo linalofuata. Karibu tena.